Tunaendelea na somo letu lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Na jana tulitazama jinsi ambavyo vyama vya siri au secret societies zilivyojiingiza katika kanisa, na tukifananisha na maandiko matakatifu katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo, zile jumbe saba au barua saba kwa makanisa saba yaliyokuwa katika eneo la Asia ndogo. Tunaposoma tu barua hizi tunaweza tukaona ni mambo tu ambayo Mungu alisema au Bwana Yesu aliambia makanisa haya. Lakini ninakwambia na kukuthibitishia kwamba historia inathibitisha hiki, kwamba yale ambayo Kristo alisema kwa makanisa saba hakika yametimia. Yametimia na yamefanyika kwa kanisa. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu ili kwamba tunapoendelea kukua na kumwabudu Mungu kanisa la leo, tujue hakika ya kwamba Mungu anaposema kitu anamaanisha na tunatakiwa tukifanyie kazi. Mungu anaposema kitu anamaanisha na anatakiwa tukifanyie kazi. Na kwa hiyo tunajaribu kukuletea ili uone ya kwamba yale ambayo Mungu aliyasema ni mambo ya hakika kabisa yaliyotokea na yapo na yataendelea kuwapo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Ujumbe wa Kristo kwa kanisa la Smyrna. Ujumbe wa Kristo kwa kanisa la Smyrna. Lakini zaidi ile mistari ya 9 na 10 anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Mkazo wetu uko hapa. Hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao ni sinagogi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Tunaongelea watu wenye madai ya kuwa kama sehemu ya kanisa, ya kuwa kama sehemu ya watu fulani, wanajitambulisha. Wayahudi wanajulikana ni watu gani katika Biblia, hasa katika majira ambayo Kristo analiandikia kanisa. Wanajulikana kwamba ni watu ambao ni taifa la Mungu. Kwa hiyo kabla ya Kristo na kabla ya Ukristo walikuwa hapo Wayahudi wanaojulikana wanaifuata dini ya Kiyahudi, na dini ya Kiyahudi kulingana na kusudi na mpango wa Mungu lilikuwa ni sheria ya Mungu, Torati ya Musa, na maelekezo na maagizo yote yanayopatana nayo katika vitabu vya manabii na vitabu vingine, maelekezo na maagizo mbalimbali ambayo Mungu ametoa. Na kwa hiyo ilitegemewa kwamba katika karne hii ya kwanza na kuendelea, kama utajitambulisha kama Myahudi, basi kuna namna ambavyo utaitazama kazi ya Mungu. Kuna namna ambavyo utawatazama na kuwachukulia watu wa Mungu.
Lakini mambo haya yakawa ni tofauti, na ndio maana Kristo anaiambia kanisa la Smyrna kwamba najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Siku ya juzi na jana, wiki iliyopita na siku ya jana, tumeendelea kutazama vyama vya siri ambavyo vimekuwapo miaka mingi na vimelitesa kanisa au kuharibu kazi ya Kristo na kazi ya huduma kwa namna nyingi na kuingilia kwa namna nyingi pia. Katika hayo jana tulitazama kwa kifupi, na leo ninaomba tutazame tena mifano michache ambayo kanisa lilipitia. Tumeona kwenye wale wafalme 10 wa dola ya Rumi jinsi ambavyo walilitesa kanisa. Wafalme 10 wa dola ya Rumi jinsi ambavyo wamelitesa kanisa, akina mfalme Nero na wengine wengi ambao walitesa kanisa kwa muda mwingi tu. Wengine wakifika mahala wakisingizia Wakristo mambo tofauti tofauti, na kanisa limepita katika mambo mengi. Kwa mfano, kwenye mwaka AD 100 mpaka AD 313, takriban miaka 213, Ukristo ulipigwa marufuku kabisa, ni kitu haramu, kama vile ambavyo bangi ni haramu katika nchi ya Tanzania, kama ambavyo madawa ya kulevya ni haramu katika nchi ya Tanzania, kama ambavyo katika sheria ya nchi ukahaba ni haramu kwenye nchi yetu. Vivyo hivyo Ukristo kati ya mwaka AD 100 mpaka 313 ulikuwa ni haramu. Kwa nini AD 313? AD 313 tunajua ni mwaka ambao Mfalme Constantine aliruhusu, alitangaza kwamba Ukristo ni halali, lakini pia akatangaza uhuru wa kuabudu kwa Wakristo. Hii ni baada ya yeye mwenyewe kuamini kwa habari ya Wakristo. Lakini tunaona pia wakati huu ambao ilikuwa ni utawala wa kidola, kila nchi au taifa ambalo lilikuwa chini ya dola fulani lilihesabiwa kuwa ni dola hiyo, na kwa hiyo kila raia wa taifa ambalo liko chini ya dola hiyo alihesabiwa kwamba ni raia wa dola hiyo. Kwa tafsiri nyingine, kama nchi yako ilikaliwa na Mreno, kwa mfano Msumbiji, basi Msumbiji ilichukuliwa kwamba ni nchi ya Kireno, na kwa hiyo raia wa Msumbiji walitakiwa wafuate kanuni na dini na kila kitu cha Wareno. Watanzania waliokuwa chini ya Mjerumani wakati fulani walitakiwa wafuate kila kitu cha Mjerumani. Watanzania walipokuwa chini ya utawala wa Uingereza walitakiwa wafuate kila kitu cha Uingereza. Kwa hiyo kadhalika, katika majira haya raia wote waliokuwa chini ya dola ya Kirumi walitakiwa wafuate hayo. Hii ni pamoja na ibada za dola ya Kirumi na kadhalika. Sasa Wakristo walikataa, na kwa kuwa walikataa kuabudu miungu mingine na walipinga baadhi ya mambo. Kwa mfano, walipinga ukahaba ambao dola ya Rumi iliruhusu na ilikuwa inasema ni sawa. Walipinga michezo ambayo ilikuwa ni michezo ya kisharishari na yenye hatari, watu kupigana na ng'ombe, simba na kadhalika, na inaleta madhara. Wakristo walikataa haya. Kwa hiyo pia kwa hili wakaonekana kwamba ni wapinzani wa mfalme. Na kwa sababu hii mambo mengi yamefanyika na ya makusudi au kwa sababu Wakristo walifanya kitu fulani, basi walisingiziwa. Kwa mfano AD 64 Mfalme Nero akawasha moto kwenye mji, akaamrisha watu wawashe moto kwenye mji wa Roma, na akasingizia kwamba ni Wakristo wamefanya hivyo.
Kwa hiyo Wakristo wakapitia mateso mengi na mambo mengi. Katika kipindi hiki ni karne ya kwanza, tunaweza tukafikiri kwamba labda ni karne ya kwanza mambo haya yamefanyika, lakini nataka tutazame mifano michache kwa namna na jinsi ambavyo kanisa la baadaye sasa, hii ni karne ya 19, Wakristo na kanisa wamepitia mateso mbalimbali. Kwa hiyo mbali na mateso haya ya wakati wa ufalme wa Rumi, kanisa limepitia mateso wakati mwingine. Kwa mfano, mwaka 1905 Wakristo waliokuwa China walipitia mateso na kuuawa. Kulikuwa na kama uasi ambao unajulikana kama Boxer Rebellion kule China. Boxer Rebellion kama kikundi cha wapigania movement cha wanaharakati. Sasa ukienda kwenye dictionary, Webster's Dictionary, hii Boxer, hiki kikundi cha Boxer inasema au inakichukulia kikundi hiki cha Boxers au hizi harakati za Boxer, the Boxer Rebellion, kama Chinese Secret Societies. Na wote tunajua mpaka miaka ya karibuni Wakristo wa China wanamwabudu Mungu katika hali za ngumu kidogo. Baadhi ya majimbo yamefungua fungua, lakini baadhi bado Ukristo ni changamoto. Mwinjilisti mmoja kule Kenya anaitwa Redemptor Mambo. Tulikuwa tukimwalika mara kwa mara nilipokuwa Tabata pale kanisa Anglican. Wakati fulani akaalikwa China kwenye kuhubiri. Na walikuwa wanahubiri au wanafanya kazi chini ya, yani sehemu ambayo ni chini ya underground, kwa sababu wanafanya kwa kificho, kwa maana nyingine underground. Na ikafika wakati akawa anatafutwa uwawe. Alisafirishwa au aliponywa kwa kuweka kwenye jeneza, yani kutolewa mahala ambapo walikuwa anatafutwa kupelekwa eneo ambalo akasafirishwe kwenda airport, aliwekwa kwenye jeneza. Huyo ni mtu ninayemfahamu, Mwinjilisti Redemptor Mamo wa pale Kenya, na hii ni China. Wakati wa vita ya baada ya vita ya kwanza, Urusi chini ya vyama vya kikomunisti waliua mamilioni na maelfu ya Wakristo, mamilioni na maelfu ya Wakristo, na Biblia zikachomwa moto. Niliwahi kukutana na ndugu mmoja Mkristo ambaye alisoma Urusi kwenye hii miaka ya mvutano wa vita baridi na kati ya ubepari na ukomunisti. Alikuwa na kibiblia urefu wake hakizidi hivi kidogo sana, yani ni kitu ambacho unaweza ukakichomeka huko, sio mfukoni, unakichomeka huko sehemu za siri. Ndiyo Biblia wanayoweza kusoma, kwa sababu ukionekana una Biblia hadharani, wewe umetenda kosa. Kuna eneo nilikutana na mtu mwingine, alikwenda kwenye nchi moja, hizi nchi za zinazozunguka ile bloko ambayo ilikuwa inazunguka zile nchi za kikomunisti, Urusi na Hungary na nchi nyingine. Yeye akasema kule Biblia inachanwa chanwa, ni Wakristo hao, inachanwa chanwa. Kwa hiyo mna share karatasi, soma wewe kesho, leo ukimaliza unanipa uliokuwa unasoma jana, mnabadilishana. Kale karatasi unakakunja unakaweka kwa kificho sana. Hii ni Urusi na ni miaka ya hivi karibuni.
Jana tulidokeza habari ya ukomunisti kule Ujerumani, jinsi ambavyo ulisababisha Wayahudi karibu milioni 6 kuuawa. Lakini pia tukaongelea habari ya kuuawa kwa Wakristo kule Angola chini ya jina la harakati. Bwana asifiwe. Harakati za uhuru, harakati za mapinduzi. Lakini chini ya hizi harakati za uhuru, harakati za mapinduzi, kuna ajenda ya shetani nyuma yake. Na vyama hivi vingi vya kikomunist vilikuwa ni vyama ambavyo vina chimbuko lake kwenye secret societies au vyama vya siri au vina mahusiano na Freemason. Nchi yetu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tunajua sana harakati za uhuru wa Tanzania. Niliwahi kuandika makala ndefu ya trend mwaka 2015. Baadaye ninaona watu wa mifumo walichomoa, ilipigwa vita sana. Bwana asifiwe. Lakini nilielezea kwenye ile makala yaliyotokea na kuambatana na uhuru wa Tanzania, jinsi ambavyo kabla ya uhuru, baada ya kujulikana kwamba tunapata uhuru mwaka tarehe 9 Disemba ile mwaka 61, walitokeza watu ambao walidai tarehe hiyo si tarehe nzuri. Nyota ya tarehe hiyo, tarehe 9 Disemba, ilikuwa siku ya Jumamosi. Kwa mujibu wa elimu ya nyota, hiyo nyota ya siku hiyo inaitwa Zohara, maana nyota ambayo haishaini. Kwa hiyo kupata uhuru siku ya nyota ambayo haishaini, nchi itakuwa haitashaini. Kwa hiyo hao watu, Bwana asifiwe, naweka kwenye mabano, Bwana asifiwe, hao watu wakashauri waende wakatafute msaada ili hii siku ibadilishwe. Kwa hiyo wakaenda hapo Bagamoyo, na walienda kwa shetani na walienda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya mtu anaitwa Faraji Ganzo. Faraji Ganzo. Faraji Ganzo ndiye aliyeingia huko kuzimu kwenda kumuuliza shetani, tufanyeje? Au shetani kwa nguvu zake asababishe Umoja wa Mataifa ibadilishe ile siku, la kifawa, yani atoe ushauri. Na iliwachukua siku 10 kule. Mwalimu Nyerere wakati ameshastaafu alidokeza kidogo kwenye moja ya speech zake kwamba tulikwenda kule, wakanipeleka Bagamoyo makaburini, wakanifungisha, nikaona njaa kwa sababu nilikuwa sijazoea kufunga. Sasa alisema kidogo hivyo, lakini yaliyotokea ni haya. Na baada ya hapo alipewa vitu vya kufanya. Kwa tafsiri nyingine, shetani aliwaambia hiyo siku haitabadilika, lakini kuna 1 2 3 mkafanye, na vilifanywa. Kati ya hivyo vilivyofanywa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpo? Bwana asifiwe. Kanisa mpo? Mko tayari kumsikiliza Mungu? Kanisa la Tanzania, by the way. Bwana asifiwe. Mko tayari kumsikiliza Mungu au mko tayari kusikiliza akili zenu? Mko tayari kusikiliza na kufuata matakwa yenu, siasa, interest zenu, au mko tayari kumsikiliza Mungu? Bwana asifiwe. Wakati wa siku ya tarehe 9 Disemba 61, Kuna mambo yalifanyika kadhaa. Moja, tuliweka bendera juu ya mlima Kilimanjaro, lakini tukaweka pia na mwenge juu ya mlima Kilimanjaro. Bwana asifiwe. Sasa bendera ni prophetic, iko kwenye Biblia. Isaya 13 mstari wa 2. Haya, juu ya mlima usio na miti inueni bendera, wapazieni sauti zenu, wapungieni mkono kwamba waingie katika malango ya wakuu. Isaya 18 mstari wa 3. Enyi watu mkaao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Halo. Bendera ikiinuliwa milimani angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Isaya 13:8. Sasa nitafutie mwenge uko wapi kwenye Biblia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Nitafutie mwenge uko wapi humo kwenye Biblia. Bendera was a prophetic thing. Na sijui nchi nyingine ambayo wakati wa uhuru wake iliinua bendera. Labda, na kama mkikubali, Isaya 18:3 ilikuwa inaongelea Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Enyi watu mkaao duniani na wenyeji wa dunia yote, bendera ikiinuliwa milimani angalieni, na wakipiga tarumbeta. Hao watu walioinua bendera wakipiga tarumbeta sikieni. Bwana asifiwe. Sasa mengine tusiseme, lakini ninajua the deep story ya hiki ninachokisema. Ninawajua kwa majina baadhi ya watu walioshughulika na ule mchakato. Nawajua. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuna mahusiano. Mojawapo, mtoto wake wa kwanza aliolewa na mjomba wangu ambaye anamfuata mama. Alihusika kwenye ule mchakato wa mwenge. Kwa hiyo kuna maagano pale. Ndio maana huwa ninasema tatizo la Tanzania ni la kiroho zaidi kuliko la kisiasa. Na ukombozi wa Tanzania unahitaji intervention ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao taliamsha kanisa lisimame kwenye nafasi yake na kurivezi vile vilivyofanyika kwenye agano la uhuru. Kinyume na hapo pana changamoto. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie na Mungu aliinue kanisa ambalo linaweza kumsikiliza Mungu. Linaweza likasimama katika nafasi yake likampa Mungu kipaumbele kuliko mambo yetu. Kuna mimi kunyamaza kwa sababu kuna nafasi au fursa fulani nikisema nitaikosa. Kuna mimi kuunga mkono au kuwa mrengo fulani kwa sababu nikiwa kwenye mrengo huo kuna nafasi au kuna fursa nitaipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tumeitwa na Mungu kufanya kazi, kama tumeitwa na Mungu kitaifa, yani umeitwa na Mungu usimame kwa ajili ya Tanzania, au umeitwa na Mungu kwa ajili ya kanisa la Tanzania, huu wito ni wito wa tofauti kabisa, na unahitaji wewe kujikana, kujiweka pembeni na maslahi haya madogo ya muda kuliko maslahi ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko maslahi ya kanisa. Nasema kama umeitwa, sawa. Bwana asifiwe. Sisemi wote, inawezekana huko huko na pengine huko kule, na kweli ni wito wa Mungu. Bwana asifiwe. Danieli alikuwa Babeli. Na alikuwa huko kwa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Akachaguliwa akaenda kwenye shule ya wachawi. Hakukataa kwamba mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ila alijua nikiwa kwenye shule ya wachawi kitu gani nisifanye. Sitakula mezani kwa mfalme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inawezekana wito wako wewe ni kama wito wa Babeli, umechaguliwa kwenda kusoma kwenye shule ya wachawi. Sina tatizo na hilo kama Mungu amekupa hilo. Lakini kama sivyo, kuna tahadhari ya kuchukua. Tumshukuru Mungu.